Kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukitafakari, unaona huu ni upendo wa ajabu kabisa, ni upendo wenye kusamehe ndani yake, kwa sababu kama tulikuwa na dhambi, maana yake tulikuwa tuna makosa. Kama tulikuwa na dhambi, maana yake tuliharibika. Kama tulikuwa na dhambi, maana yake tulikuwa tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini Yesu anatuambia alikufa kwa ajili yetu sisi wakati ule tungali tukiwa tuna dhambi. Ni upendo wa ajabu sana. Yaani Yesu alikupenda jinsi ulivyo hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Anatupenda jinsi tulivyo. Ndio maana akatufia, ndio maana akatuokoa, kwa sababu ya upendo uliobadilisha maisha yetu. Kwa hiyo Pasaka, tunapoitazama Pasaka tunaona ni upendo wa Mungu uliobadilisha maisha yetu. Ni upendo unaokukubali jinsi ulivyo, Mungu amekukubali. Kwa hiyo ni upendo usio na mashaka, lakini ni upendo unaotupa nafasi nyingine ya kutubu pale ambapo tunaona hatuko sawa, pale ambapo tunaona hatuko katika njia za Mungu. Yesu anapofufuka anatupa upendo, anatupa nafasi nyingine ya kubadilika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haijalishi maisha yako yalikuwa vipi, lakini Mungu leo anapofufuka anatupa nafasi nyingine ya mabadiliko. Anakupa nafasi ya mabadiliko. Kwa hiyo tunaposhangilia na kusherehekea kufufuka kwa Kristo, tujue tumepewa nafasi nyingine ya mabadiliko. Kwa hiyo tujikague maisha yetu, tukague mienendo yetu, tuzikague njia zetu, kwa sababu Mungu ametupa nafasi nyingine ya kufanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la tatu, anapofufuka Kristo tunasherehekea mwanzo mpya, mwanzo mpya wa maisha yetu, mwanzo mpya. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi kwenye dunia hii tumekuwa tukibeba mizigo ya zamani, tumekuwa tukiyaishi makosa ya zamani, tunatembea na mizigo ya zamani, tunaishi yale makosa ya zamani. Yaani zamani tulikosea, kwa hiyo tunaendelea kutembea katika kukosea. Lakini watu wengi tunaishi kwenye majuto yaliyopita, tunayajutia maisha yetu, tunaishi kwenye majuto. Lakini watu wengi tumekuwa tukitembea katika mtazamo huu, tuliposhindwa zamani tunaamini na sasa tunaweza kushindwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5 ile aya ya 17. Biblia inasema kwenye waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ile aya ya 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Leo tunaposherehekea Pasaka, ifanye iwe alfajiri mpya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya.
Ifanye kuwa alfajiri mpya ya maisha yako. Baada ya usiku mrefu, ifanye Pasaka kuwa alfajiri yako mpya. Kama kuna mahali ulikosea, leo Mungu anatoa nafasi nyingine. Anatoa nafasi ya kuanza upya. Kama kuna mahali ulianguka, Mungu anakupa nafasi nyingine ya kusimama tena. Kama kuna mahali ulikata tamaa, leo Mungu ametupa tumaini jipya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hili jambo la mwisho tunaposherehekea Pasaka. Pasaka ni tumaini linaloishi. Ni tumaini linaloishi. Ni tumaini linaloishi. Katika dunia ya leo, watu wengi wanaishi bila tumaini. Watu wengi wanaishi bila tumaini. Sasa Pasaka inakuja, imetupa tumaini jipya, imetuletea majibu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11, ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11 ile aya ya 25. Injili ya Yohana sura ya 11 ile aya ya 25 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kila anayeniamini ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na maandiko haya yana maana kuwa hata pale unapohisi umefika mwisho, Mungu ana mwanzo mpya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pale ambapo umezongwa na matatizo na changamoto, ukahisi umefika mwisho, Mungu leo anatuambia ana mwanzo mpya kwenye maisha yako. Lakini hata kama unapitia maumivu ya namna gani, kumbuka maumivu unayoyapitia lipo kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Amen. Lakini hata kama ulikuwa katika giza nene, Yesu anapofufuka ametuletea nuru. Ametuletea nuru. Kwa tunaposhangilia kufufuka kwa Kristo, tujue Mungu ametuletea nuru. Kwa leo ni lazima tuchukue hatua. Acha kuishi maisha ya zamani. Acha kuishi katika anguko la zamani. Yale ambayo uliyashindwa zamani, leo Yesu anapofufuka, leo Yesu anapofufuka anasema, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Acha kukata tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tuchague maisha mapya ndani yetu. Chagua kusamehe kama kuna mahali ulikwazika, leo chagua kusamehe. Chagua kuamini, lakini chagua kuyaishi matumaini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anapofufuka, jambo la kwanza chagua kusamehe. Lakini chagua kuamini kwamba Yesu amefufuka kwa ajili yako. Lakini chagua kuishi kwa matumaini. Unajua ni hatari sana mtu kuishi bila matumaini. Haijalishi unapitia nini, lakini leo tumaini limekuja. Leo nuru imekuja. Acha kuishi gizani, ifate nuru. Na Biblia inasema mahali wale waliotembea gizani walipotea, lakini wale waliotembea nuruni Nuru iliendelea kuwazukia siku hadi siku. Bwana asifiwe sana. Tuache kutembea gizani, tutembee nuruni, tutembee nuruni. Na ukitembea nuruni utaona Mungu akiendelea kufanya kazi kwenye maisha yako. Ukitembea nuruni utaziona baraka za Mungu. Ukitembea nuruni utapokea uponyaji. Ukitembea nuruni utaziona nguvu za Mungu zikifanya kazi katika maisha yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.